Tano, jimbo hili lilikuwa na asilimia 10 na kitu umeme umesambaa. Leo tunavyoongea, jimbo zima la Mtama tumemaliza vijiji vyote umeme kasoro kimoja, na kwenye umeme umefika, tunakwenda kuwasha vitongoji, tunakimbizana navyo. Na juzi, niseme nisiseme, serikali ya awamu ya sita imenipa vitongoji 176 vya kupeleka umeme kwenye jimbo letu. Na mimi namshukuru Rais Samia, amekubali hata haya maeneo yaliyoendelea endelea bado tuendelee kuunganisha umeme kwa 27,000. Tunamshukuru sana Rais Samia. Na katibu mwenezi, huu umeme haubagui, hatuulizi kadi za vyama vyao. Wanapanua midomo, wanapiga pipozi, wanawasha umeme wa Samia, mambo yanasonga mbele. Lakini katibu mwenezi, jimbo hili lilikuwa na changamoto kubwa sana ya barabara. Juzi alikuja mjomba wangu, amepita kwenye barabara ya lami, akaenda uwanjani kwa barabara ya lami, akaondoka mgongo haujapinda kwa barabara ya lami. Kazi ya Rais Samia. Katibu mwenezi, tunajenga madaraja hapa hapa Mtama, unajua daraja la Nachui linaendelea, Shuka tunaendelea, wapi huku ili daraja la kwenda Namangale linaendelea, hapa kwa Masisa tunaendelea na daraja, tunajenga barabara za lami. Wakati barabara ya kutoka Lindi kwenda Dar es Salaam inakatika, barabara ya kutoka Nyengedi kwenda tarafa ya Rondo inapitika masaa yote 24. Kazi ya Rais Samia. Hata wanaosema hatufanyi wanapita kwenye barabara hizo hizo. Kweli si kweli? Katibu mwenezi, mkuu wa mkoa hapa na mama nakushukuru, huyu anachapa kazi nzuri mama, tunakushukuru sana. Ameeleza habari ya shule. Rais Samia alianzisha utaratibu wa shule sikizi. Kule ambako hakuna shule ya msingi tumeweka shule, watoto wanasoma. Ukienda sekondari, sekondari zinazoendelea mpaka sasa mama amezitaja zaidi ya 5. Lakini Rondo tumemaliza shule ya sekondari inaitwa Bernard Membe, na Vanga tumemaliza shule ya sekondari inaitwa Nape Nnauye, na kuna shule zaidi ya 9 tunaendelea nazo katika jimbo letu la Mtama. Na hapa niseme watoto wote wanaenda shule bila kujali kadi zao, wala bila kujali kadi za baba zao wala za mama zao. Hata wale walikuwa wanagalauka hapa na Chadema, watoto wao wanasoma shule za Samia. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Mwenezi, kwenye afya tumepiga hatua kubwa. Naingia mwaka 2015 tulikuwa tunategemea hospitali ya Misheni Ndanda, lakini tulikuwa tunaenda Lindi. Serikali ya CCM imetupa hospitali ya wilaya wakati sisi ni halmashauri. Tumeijenga Kiwalala, ina vifaa vya kutosha, na Chadema wenye mabusha wanapasuliwa pale. Sasa ngoja niwaambie, niseme nisiseme, ngoma ya watoto haikeshi, na mimi ndiyo Simba wa Kusini. Nimeenda kupiga kwenye mshono, kiburi chao alikuwa huyu jamaa, na yeye amebwaga manyanga, amerudi CCM. Na leo ataukabidhi kadi ya chama chake yeye na wenzake. Na wengine, kulikuwa na mgombea udiwani wa ACT na wengine. Kaka, nataka nikuhakikishie hapa ni CCM, ngome salama imara ya CCM. Wanaweza ngoja, wanaweza kuwepo wadogo wadogo wanapiga kelele, lakini kama jogoo tu wanaweza kuamka saa 9 akaenda mlangoni akawika, uwezo wa kufungua mlango hana. Sisi ndio wenye nchi leo. Utapiga maneno kwa idhini yako asalimie.
Safi. CCM oye! Asante. Niseme nisiseme?
Sijazungumza chochote, naomba nipige hodi, hodi, hodi kwa miguu yote. Asante sana kwa kunikaribisha kwenye chama chenu. Lakini awali yote, leo ni siku ya kunipokea. Nishukuru kwa kunipokea, lakini pia sitozungumza sana kwa sababu nondo zitakuja siku zinazofuata, Mwenyezi Mungu akitujalia. Baada ya kuzungumza hivyo, sipendagi sana kuzungumza zungumza, napendaga kufuata itifaki na hali ya hewa sio mzuri. Naomba munipokee na mimi nimerudi kwenu kwa miguu yote na mikono yote miwili. Asante sana.
Na operesheni hii itaendelea. Chadema kaeni mguu sawa, niko nyumbani. Operesheni hii itaendelea, tutasafisha mji wetu. Katibu mwenezi, nakushukuru na kukaribisha Mtama. Nimemwona kakangu Bobali alisoma hapa, bila shaka atapata nafasi ya kusalimia, lakini karibu sana kaka, ninafurahi umekubali kuja Mtama. Asante. Songe la zigi zigi.